Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kwa zote kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na kumbukizi moja, ni Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch. Kipindi hicho bado Tanasha Donna Oketch na watu wanakuambia, tunajua jana ilikuwa ni throwback, ilikuwa ni Alhamisi, maana yake ni siku ambayo watu walishaiteua ni siku ambayo tunakumbuka matukio ya nyuma, yani ni TBT, Throwback Thursday. Watu wanakumbuka matukio ya miaka. Na kipindi hiki Diamond Platnumz alikuwa na Tanasha Donna Oketch, penzi ilikuwa limetaradadi kweli kweli, na watu wengi wanakuambia kwamba Diamond katika mwanamke ambaye alikuwa anampenda na ndo wa mwisho kumpenda pia na kumuonyesha yeye anampenda public, basi alikuwa ni Tanasha Donna Oketch. Lakini wanasema kwamba Zuchu sawa anapendwa na Diamond, lakini upendo wake si kivile sana kama ambavyo alivyokuwa akipendwa Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu anakuambia hakuna sehemu yoyote ambazo kuna video za mahaba mahaba za Zuchu na Diamond, Diamond ambayo anaweza kazikapostiwa na public wakaona. Utaona tu zile za kuficha fichwa, kama kipindi kile ambacho Diamond aliamua kuweka wazi kwamba ana date na Zuchu, wakaanza kupost video ya mahaba, mara wanakisi wanafanya nini, lakini hajawahi kujivunia kuwa na yule bidada ambaye ni Zuchu. Ila kuambia kwamba Tanasha Donna Oketch kiukweli alikuwa anapendwa na Diamond, na Diamond pia alikuwa ameshaamua kuwekeza akili yake na moyo wake wote kwa huyu mwanamke. Huyu hapa anakuja akapost kwamba throwback, afa akacheka kweli kweli baada ya kupost hiyo video kwamba da ni throwback hii jamani, tunakumbushia tu ya nyuma. Wasi kwamba jamani, kikweli Tanasha Donna Oketch alimpata mwanaume, alafu Tanasha alimpenda sana. Huwa anashangaa wale watu ambao wanasemaga kwamba Tanasha alikuwa amefuata fame kwa Diamond. Mbona alikuwa anaonekana kabisa wote wanapendana kwa dhati? Si Diamond, hata Tanasha mwenyewe alikuwa anampenda mwanaume. Sema tu Diamond ndo akili yake huwa haieleweki. Akishakudharisha tu ndo kwisha habari. Wasa kwamba jamani, Tanasha kikweli aliendana na mwamba. Sijui yuko wapi siku hizi, hata sielewi kapotelea wapi maskini wa Mungu. Wasa kwamba Tanasha kwani siku hizi yuko wapi? Mbona kashaamua kujiweka mbali kabisa? Kwamba siku hizi haonekani. So katika watu ambao kikweli wame move on na hawezi tena kujutia wala kurudi kwa Diamond, basi Tanasha Donna Oketch ni number 1 kabisa. Ni mwanamke ambaye aliamua kuondoka mazima na akachukia kabisa. Yaani kama ni kumove, basi kumove ingekuwa ni binadamu, Tanasha Donna Oketch alimove. Basi kwamba maskini wa Mungu Diamond sometime huwa anaonewa huruma tu. Yaani sura yake kabisa haiendani na kuwa na pisi kali kama hizi. Alafu yeye anawatumia na kuwaacha. Nyota hazikuendana, ndo maana Diamond aliamua kumwacha huyu mwanamke. By the way, unajua kipindi kile baada ya Diamond Platnumz kuwa ametengana na Tanasha Donna Oketch, miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anavizungumzia kwamba jamani, nataka kutafuta mwanamke mwingine, nataka nioe mwanamke mwingine lakini awe na nyota basi. Kwa hiyo watu wakaamini kwamba mwanamke nyota yake kidogo sio nzuri, na watu wakasema kwamba unajua bana, of course kwenye mambo ya nyota yanawezekana ikawa ni kweli, kwa sababu unaweza kuwa mwanamke mwingine mambo yako akawa ndo hayaendi kabisa, yani badala ya kwenda wewe unazidi kudidimia, badala ya kupiga hatua kwenda mbele unazidi kushuka chini. Kwa hiyo huenda Diamond Platnumz kwa Tanasha Donna Oketch situation kama hiyo ilimkuta, badala ya kupiga hatua afanikiwe zaidi akajikuta anazidi kurudi nyuma. Kwa mwamba akaona kwamba sasa mwanamke ni nini? Inaonekana vile nyota haipo. Wakasema kwamba nyota yake ni Zari, lakini pia huenda amejaribu kuingia kwa Tanasha Donna, kwa nani, Zuchu huyu, akajikuta mambo yake yanakuwa vizuri zaidi, anafanikiwa zaidi, anapata shows kubwa, lakini pia pesa inaingia inaongezeka. Lakini pia kama binadamu ile mimi naamini kuna kupanda na kushuka, kwamba kuna wakati mwingine ambao Tanasha Donna Oketch labda anaingia kwa Diamond, mambo kwa Diamond hayakuwa mazuri kihivyo, kwa hiyo akajikuta mwamba anazidi kudrop, manake zile pesa ambazo alikuwa anaingiza mwanzoni zikapungua, lakini sio kwamba eti ni mambo ya nyota. Wasi kwamba kikweli hii ni TBT. Zuchu anajifunza nini akiona hii video? Katika vitu ambavyo Zuchu namuonea huruma sana Ni kwamba wanawake ambao wamepita kwa huyu Diamond ni wengi na ni wazuri, hata ingii hata robo, lakini waliachwa na wote hawa walimzalia. Hajifunzi kitu tu hapa. Ni swala la muda, atakuja kujuta na atakuja kutuomba ushauri sisi kipindi hicho tuko bize na kilimo. Kwamba Zuchu hajifunzi kitu, kwamba akiangalia wanawake ambao wamepita pale kwa Diamond Platnumz ni wengi sana. Tukimzungumzia Tanasha Donna Oketch, mwanamke mrembo shombe shombe huyu, yani katoto kamenyoka, kako na shepu yake safi, kako vizuri kweli kweli, lakini ndio hivyo Diamond Platnumz alifikia hatua akasema kwamba wa nini mimi huyu, akamwona kwamba yake kuchoka ni kupigwa matukio tu, lakini Zuchu yeye hata ukimpiga matukio Mange Kimambi anakwambia hawezi kuondoka, hawezi kuondoka kwa sababu yeye ni mwanamke ambaye anaonekana ameshafika na hawezi kumwacha Diamond. Yani Zuchu bora umuue. Yani bora umuue, ndio maana matukio yote anafanyiwa, lakini bado amekaa yupo na Diamond Platnumz na haelewi chochote. Wanasema kwamba kikweli mimi nilimpenda Diamond na Tanasha Donna Oketch, walikuwa wanaendana. Alafu Tanasha ni mtu ambaye hana maskendo, hana maneno maneno. Katika wanawake ambao aliweza kupata Diamond, basi Tanasha Donna Oketch alikuwa ni mwanamke na nusu. Alikuwa ni mwanamke mpore, mwanamke ambaye hakuwa na maneno. Sijui sasa hivi yuko wapi, ila watu wanajua kumove jamani. Nikiwa na moyo kama Tanasha Donna Oketch mimi ninafurahi kweli kweli. Kamove na katembea kaishia zake huko Mambali. Wasema nasikia ni mjamzito za ndani kabisa hizo. Nasikia dada sasa hivi ana kiband cha msanii kutokea Nigeria. Wasema kwamba katika watu wanaojua kumove basi huyu ni namba moja kabisa. Huyu ni namba moja kabisa. Hakuna mwanamke yote ambaye anaweza kumove kama ambavyo ana move huyu dada. Hongera sana Tanasha Donna Oketch. Najua kuna watu wanatamani wawe wewe, lakini hawawezi kwa sababu sisi wa Kenya hatunaga ambambamba. Tukiamua kuondoka tunaondoka zetu kabisa. Bwana, hizi ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini step nalo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kugusa maandishi na subscribe button kama kengele na kugusa mara moja. Kwa hiyo hapo nakuomba kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Endelea kuenjoy taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily. Ciao.